Imejaa na imani nyingi, nyingine za halali, nyingine haramu. Inachanganya sana, lakini ndo hivyo. Licha ya yote, yupo Mungu wa kweli.
Sometimes I want to say over. Your love is awesome when it painful. Why you killing my sweet lover? Sweet lover. Hey, I really better you pay me back then. Baby, you breaking my heart. Baby, you don't for my heart. Me and you know love is a battle. You move love, don't settle. Baby, you breaking my heart. Baby, you don't for my heart. Me and you know love is a battle. You move love, don't settle. Password, password, love, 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 password.
Are you a silent killer? Are you a snake girl? Why you bite me while I love you, baby?
Baby, don't know how to be loved and how to be cared, that's why on me. Nah. But you know how to listen and how to betray me. Baby. Maybe have a long number, nikipiga hupokei unakata. Crazy, fomu nilijaza, nilikosea zabu kwako ndo napata. Baby, you breaking my heart. Baby, you don't for my heart. Me and you know love is a battle. You move love, don't settle. Baby, you breaking my heart.
Malkia.
Vipi kijana wangu, unaonekana leo una furaha sana.
Ni kweli Malkia, leo na furaha sana kwa sababu mbinu zote ulizonipa nilizifanyia kazi na sasa nina asilimia 98 ya kuweza kukuletea damu ya yule nyoka. Naweza nikasema mkubwa ni mkubwa tu. Ameshanieleza kitu kinachoweza kumzuru, kwa hiyo yani sasa hivi ni mteremko, ni mteremko. Na mimi naamini sasa nimenusuru utajiri wangu. Najivunia ushindi Malkia, na mbinu zako ulizonipatia.
Vizuri sana.
Nafikiri ni wewe tu sasa. Ukinieleza hata jioni ya leo au kesho, mimi naweza nikakuletea damu yake, kwa sababu nina uhakika sasa hivi hawezi kabisa, hawezi chochote. Alinieleza kwa hisia na sikumlazimisha. Tekniki zote ulizokuwa umenipa zote, wakati wote nilikuwa nikiendelea kufata hatua kwa hatua bila kukosea chochote.
Na umeonyesha juhudi ya kupambana vizuri.
Asante sana Malkia.
Nimekufurahia.
Asante sana Malkia.
Sawa, basi unaweza kwenda.
Nashukuru, nikutakia wakati mwema.
Asante.
Hapa ni
Niambia kwanza na kule ni wapi?
muda wetu wa bichi umeisha.
Kule kwenye kile kinyumba kile kule.
Sasa mpenzi wangu, nataka tuliwe na mamba. Eh? Mamamba sasa hivi anaanza kuingia sasa hivi saa 12. Huko unakoona ndo ziwa liko. Mamba, samaki, nini kila kitu.
Mbona kuna watu mbona?
Ha?
Mbona watu wapo kama kuna watu? Kuna nini Kendrick? Kendrick. Unataka kufanya nini?
Unataka niendelee kuwa maskini?
Kendrick, kwa hiyo wewe umekuwa Yuda sio?
Mimi ni zaidi ya Yuda.
Kendrick! Ah! Kendrick.
Una shida gani wewe?
Kendrick, nimeota ndoto mbaya.
Ndoto?
Nimeota tumerudi kule bichi.
Sasa bichi tunaenda kufanya nini wakati tumelala hapa?
Ulichokuwa unakifanya ndio kimenifanya mimi nishtuke hivi.
Nimekufanya nini tena?
Nimeota unanimwagia mafuta ya samuri.
Ha?
Una mpango gani kwani?
Wewe. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Kama bichi tulienda tumefurahi, mambo yote yakawa safi, ndio maana tuko hapa. Sio tuko kitandani.
Kwa nini yote hivyo? Kwani sijaota vitu vingine?
Hivi uko sawa kweli mke wangu? Umeshanishtua. Hata usingizi umekata hapa tu, bora niende kazini.
Nimeshinda kabisa kukaa katika hiki chama Malkia. Siwezi kabisa kabisa, mimi naomba niondoke katika hiki chama hiki, siwezi kabisa Malkia. Sababu mimi naona mambo matatizo yanaendelea peke yangu. Mambo yote yanakuja kwangu. Mara zote ninaenda kila mimi tu. Kila kitu mimi tu. Hakuna kitu kingine mimi mali yangu ni ya kutoa mama yote ibaki peke yangu. Siwezi yani, mbona maskini tu Malkia.
Naletea uchulo.
Atakuwa maskini, nikubaki katika kazi yangu kawaida kitu kwa halisi hivi hapana Malkia. Mimi bwana niache hii kazi. Malkia, mimi naona kujitoa katika hali.
Unakuja kutaja Mungu kwenye maya yangu? Ha?
Mimi
Nisikilize. Nisikilize vizuri kabisa. Kesho saa 1 nahitaji damu ya mke wako. Nisipoona damu ya mke wako hapa, wewe ndio utakuwa maiti. Umenielewa? Toka!
Vipi? Kuna nini?
Mbona kujaje kwa ndani?
Mimi mbona nimekuja muda mrefu na kuita uisikii?
Umeingia muda mrefu?
Si nimekuta unalia hapa, shida nini?
Yaani matatizo naishi nayo mimi bwana, ni mamangu, ni mambo yameshaanza kuwa magumu, mambo mabaya upande wangu sasa hivi. Yaani kila nikikaa nikifikiria sasa mambo yamekuwa matatizo, yaani hayapungui.
Ndio maana nikakuuliza shida nini?
Kule chama chetu kule
Kimetokea nini?
yaani wananipa masharti magumu, mimi nakwambia mimi kule sitaki kuwepo, lakini bado tunasumbuliwa. Yaani nimeshakwambia mwanangu, yaani mpaka hadi hapa nimeshanganyikiwa. Yaani mambo yanazidi kuwa makubwa, inazidi kuwa magumu. Mwanangu, mambo yamenizidia. Yaani mambo yamenizidia kabisa sasa hivi ninavyokuambia. Yaani nachoka na nashindwa kwa utajiri wa nini mimi nilikuwa nao.
Sasa mimi mambo yamekuzidia, umechoka, utajiri, mimi nikuelewe vipi hapo?
Kule sehemu hiyo kawa hiyo sehemu imenishinda.
Sehemu gani?
Kwa nini hujui? Huku ni chama chetu, mimi nimeshindwa kuishi, mimi bwana niachane nayo mambo. Lakini hawataki, ndio kwanza wale masharti mengine.
Kwani wewe umeniambia umeshaacha?
Ndio nitoke, yaani uache kwa sababu hilo walisumbua mwanangu, walisumbua. Ndio maana ndio mambo yetu ni wewe, nini baki tu mwenyewe.
Ndio ulichokipanda hicho. Ulijua utavuna kitu gani?
Sasa mwanangu, si unajua kabisa hivyo nikuta. Kuna
Washa gari twende. Tena ngoja. Wewe unaweza ukapata ajali. Naomba fungua hapo. Ushuke niendeshe mimi peke yangu.
Yo, yo, yo. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh. God's great. Mungu ni mmoja, hakuna mwingine. Yeye ndiye mkuu wa yote, anaweza kukufanya fanya chochote, si chochote. Yeye ndiye mkuu wa yote. Oh. Yeye ndo Mungu wa yote, wanyama, binadamu. Yeye ndo Mungu alo hai. Oh, eh. Yeye ndo Mungu wa miungu ulimwenguni na vyote.
Oh, mkuu.
Ah, Mr. Fred, karibu sana.
Yes, mkuu. Asante mkuu.
Ah, mbona utakezea kama mzuri?
Kwanza pole sana. Najua nimekuchelewesha sana, nimekukalisha. Kutokana na nilikotoka kidogo na zetu hizi. Kuna mheshimiwa alikuwa anapita barabarani kikaa kuna jamu kidogo.
Ah, kulikuwa na jamu.
Ndio maana kidogo nimekuchelewesha. Nikutake radhi.
Hamna shida, mimi niko hapa.
Vipi lakini haya maeneo unayonaje?
Unajua bwana, upepo wa huku ni mzuri sana.
Swadakta.
Yaani ukiwa ziwani huku raha sana. Unajua kwa mjini tumebanana sana.
Na kumbe sijakosea. Promise kama hii imependeza kukaa maeneo kama haya. Basi nafurahi sana
Ndio.
Okay, tusipoteze muda mkuu. Kuna jambo ambalo inabidi tulidiscuss kwa kidogo kwa upande wangu kuhusu hii timu yetu tulikuwa nayo. Hivi mbona kama nahisi kama mnanizunguka wakubwa zangu? Kwa sababu sielewi.
Tunakuzunguka? Unamaanisha nini Mr. Fred?
Unajua nini mkuu? Mara ya kwanza nikifuatilia sana mambo yetu kwa upande wa Mr. Kendrick,
Yaani yale majibu yake sikuelewa. Unaona? Yaani mtu kwamba unafikia stage unatoa siri zote. Unamwambia mke wako, alafu unategemea hii ndio siri ya maisha yetu. Isitoshe tunakuja kwako bosi, kwamba ile kauli mimi sikuielewa. Pale unaniambia sijui dunia sijui na mambo mengi. Sasa nashindwa kuelewa wakati nyinyi ndio mlioniingiza katika chama hiki na nafuata nyenendo hizi kupitia nyinyi. Hivi mpaka hapo tafikia kuelewana bosi? Unafikiri nyuma nifanyeje?
Mr. Fred,
Ndio mkuu.
utakuwa utambue kitu kimoja.
Yes.
Kumbuka ulikotoka. Kipindi unakuja kuomba msaada, ulielezwa kila kitu, changamoto zote ulielezwa. Kwa hiyo kikubwa hapa ambacho kinatakiwa ni Malkia anahitaji damu. Huu ujanja ujanja huu hautakiwi. Kwa maana hiyo nataka kuniaminisha kwamba umempenda yule askari.
Unajua nilipofikia hapa amekuwa upande wangu.
Je, kama ameamua kufanya hivyo ili akuchimbe kiundani zaidi? Hebu amka bana, toka usingizini wewe. Mr. Fred, wewe ni mtu mkubwa sana, una akili nyingi. Ukitaka kumuweza adui yako lazima uwe karibu naye.
Okay, nimekuelewa mkuu.
Kuna muda inabidi uigize, pambana.
Asante kwa somo zuri mkuu. Sawa sawa sawa.
Hakuna mtu anamsubiri hapo, lakini kama una nafasi, una muda, tunaweza tukamsubiri wote, ila kama una haraka unaweza ukaondoka.
Unajua kwa jinsi nilivyokuwa nafikiria mpaka imefikia haya, umenielekeza, umeniweka bayana, akili yangu imepata ufahamu mkubwa kwa sasa hivi.
Basi sawa.
Sina shaka na hilo, kwa sababu ilikuwa shida kubwa nikutafute kwa
David, kuna muda kuku anataga mayai yake, alafu inamlazimu anakula mayai yake. Unahisi ni kwa nini?
Malkia, sijaelewa unamaanisha nini. Naomba unisaidie kunielewesha.
Haujaelewa nini David?
Umenipa fumbo kubwa sana na ni gumu, na kuomba unisaidie kulifumbua.
Ipo siku utaelewa. Vipi, haujamisi mlokole wako?
Nimemisi yale makelele yake. Je, ni lini atarudi?
Unahitaji arudi?
Ikikupendeza Malkia.
Nitamleta.
Asante. Ila leo umependeza.
Asante.
Hatimaye nimefanikiwa kila kitu.
Sawa.
Ni kitu ambacho sikutegemea katika maisha yangu, lakini kupitia uwezo alionipa Malkia na akili aliyonipa, amenimwagia kila kitu mezani. Amenieleza namna wanavyobadilika kwa nyoka. Hakusahau tu pia akanieleza, nikajaribu kumchimba kuhusu na madhara yao, labda kipi kinachoweza kuwazuru. Nimekuta ni mafuta ya samuli tu.
Ni kitu kidogo, lakini kama ukijui
Ya.
wametusumbua sana wale watu. Nikupongeze kwa hilo, na umejitahidi sana kuigiza.
Mkuu, kweli nimeigiza inavyotakikana, lakini na gharama pia nimetumia, kwa sababu kila alichotaka ilibidi nimpe, na hatimaye ameweza kunimwagia kila kitu mezani. Ilikuwa ni vita ya chini kwa chini.
Unajua nini? Nakumbuka ile siku kanasema bwana shemeji, jitahidi utoke huko, sijui nini, yaani anajiona kababe. Hivi kweli mimi niachie utajiri? Unajua katika dunia hii sasa hivi ukiwa na pesa ndio unaonekana ni mtu mwenye heshima zake, lakini ukiwa kapuku hakuna. Sasa kipi bora? Bora kuwa na maisha mazuri hata kama ukiwahi kufa kuliko kuishi maisha magumu alafu kuishi siku nyingi.
Tena sio maisha mafupi, yaani sio miaka mingi, yaani bora uishi siku chache duniani zenye utajiri, maviwanda, una mamiradi mbalimbali, watoto wanatembelea vyombo vya moto, wanasoma shule nzuri, wanakula vizuri. Sio hivi vitu ambavyo kwanza kabisa mimi niseme pesa ndio kila kitu. Mimi siwezi kurudi kuwa maskini hata siku na moja, yani labda dunia ibomolewe yote kama tulivyoambiwa kwamba kuna siku ya kiyama.
Lakini Kendrick, mimi nikupongeze, hongera sana kwa jitihada. Lakini pia na mimi upande wangu Malkia ananipenda sana kwa sababu amenisaidia. Yule mlokole ilikuwa ni moto, ameamua kumchukua kabisa mwenyewe, amemficha kule, hajamuua lakini amemficha.
Wewe
Yuko kule.
Aise, nikupongeze pia, hiyo ni hatua nzuri, maana hofu yangu yote ilikuwa ni upande wako.
Lakini pia ulikutana na baba mkwe wako?
Ya, tulikutana naye sasa, kama unavyomjua, tulijaribu kuzozana naye, lakini naye nilimficha, sikumwambia chochote kwa sababu nilijua yuko gizani.
Yule inabidi abaki hivyo hivyo.
Inabidi ache hivyo hivyo kwa sababu kwanza kabisa hata kujua haitusaidii kitu.
Yaani yule kijana wa zamani inabidi abaki hivyo hivyo.
Ya.
Basi sawa, tunaweza tukaondoka.
Ndiyo mkuu, hakuna shida.
Basi tuende.
Yeah. Yeah.
Mon's beat on the track.
Bobby Jackson, yeah. Oh, yeah me, baby. Mimi nakupenda sana sana. Kama utojali nataka uwe wangu wangu. I want you be my wife, let you be my certain ending. Yeah. The problem is, will your palace get me? Yo, trying to tell your mama I gonna be husband. Gonna tell your daddy wanna be with you. Gonna tell your mama I gonna be husband.
Malkia, leo umepoa, umependeza sana.
Asante sana kijana wangu.
Karibu.
Nashukuru. Unakumbuka ahadi yetu?
Hivi ni leo?
Sio leo, sasa hivi.
Nilikuwa nimesahau kabisa, sikumbuki chochote. Basi hata hivyo hakijaharibika kitu.
Tuondoke
Sasa hivi?
Sasa hivi ndio.
Sigiza liingie kidogo.
Twende bwana.
Anyway, basi hebu utaweka hii laptop ndani.